Wangu wa moyo, ua zuri la maisha, uliokuja na ukabadilisha maisha yangu. Napochoka univumilie, usiniache. Wewe ni mzuri sana na umewazidi wote. Haya ni maneno ya Kirundi yanayopatikana kwenye single mpya msanii Mr Focus 5G kutokea nchini Burundi, na hii ni single ambayo ameipatia jina la BAJOUX, kazi mpya ambayo imetoka audio pamoja na video, na ni project ambayo imeweza kufuatia kutokea kwenye library ya kimuziki ya msanii huyu baada ya hivi karibuni tu kutupatia EP yake yenye tracks 5. EP yake ya kwanza kwenye kiwi yake kimuziki ambayo aliipatia jina la Focus EP. Ni kusogezea hapa breakdown namna ambavyo kazi husika ziliweza kuhusu tracks na namna ambavyo kile alichoweza kukideliver kwenye project husika ya EP hiyo. So for now hajataka mashabiki ambao wameweza kuielewa talanta yake, muziki wake, kipaji chake kupata ladha mpya kazi nyingine mbali na EP ambayo haina muda mrefu tangu kutoka kwake. Amekuja na kazi na kwa sasa ameamua kutokuachia kazi ambayo yuko peke yake. Amemshirikisha msanii mwenzake huyo anaitwa Alvin Smith. Kwenye EP yake ni track moja pekee ambayo alimshirikisha msanii aitwaye Mwanaboy. So for now pia ameamua kutoa pasi kwa msanii mwingine kwenye hii kazi, na kitu ambacho nimeweza kukipenda ni namna ambavyo ameweza kubrand kwa kutengeneza chemistry tamu sana kuhusisha wasanii hao wawili. Tumekwisha kuzoea ukiona wasanii fulani wametangaza kuja na project ya pamoja, basi kuna vitu ambavyo wanakuwa wamevizingatia, hasa msanii ambaye anamshirikisha msanii mwingine atazingatia impact ya msanii ambaye atamweka kwenye kazi husika, uwezo wake, nguvu, lakini pia hata kipaji. Haijalishi ana jina kubwa ama la, na hiki ndicho ambacho Mr Focus ameweza kukifanya kwa Alvin Smith. Nimependa namna ambavyo kila mmoja ameweza kulitendea haki beat la kazi hii. Nimependa pia kila mmoja namna ambavyo ameweza kumpa nafasi mwenzake, yani ni kama ninafanya kitu changu kwa usahihi na kisha nakupa nawe nafasi kufanya kitu cha usahihi zaidi ya mimi ambacho nimekifanya ama kile ambacho mimi nimeweza kukifanya. So hiki ndicho ambacho ameweza kukideliver wasanii hawa wawili, na BAJOUX ni single ya mapenzi ambayo inamzungumzia jamaa ambaye ameweza kukamatika kwenye huba zito la mtoto wa kike ambaye anampenda pakubwa sana, na hii naweza kusema ni desturi ya Mr Focus 5G kwenye kazi zake nyingi ambazo zimekuwa na maudhui ya kimapenzi, na kama ujuavyo wasanii ambao ni wabobezi sana kwenye sekta ya kuimba tu masuala ya mapenzi wana namna mbalimbali ya kuzungumzia mapenzi katika engo tofauti tofauti, na usichoke kile ambacho unakizungumzia. Yani unaweza kukuta msanii kati ya album, kati ya mixtape ama kati ya kazi kadhaa ambazo zote zinazungumzia mapenzi, lakini mambo yakawa ni tofauti kwenye kazi ya kwanza mpaka kazi nyingine, na hiki ndicho ambacho pia Mr Focus ameweza kukifanya kwenye kazi. Production upande wa audio imeweza kusimama on point and video imeweza kutengeneza ladha nyingine ya kipekee sana kazi, na siwezi kujutia kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Mr Focus 5G, kwani kipindi ambacho ameachia EP yake ya kwanza sikufurahishwa na kitendo cha kutokuachia video yote kwenye EP nzima, na hata nilipomuuliza alisema kuwa ana projects nyingi ambazo ni kali kama ambavyo EP hiyo imeweza kuhusu, and kuna kazi ambayo itafuatia atakuwa amefanya hivyo, yani atakuja pamoja na video yake. So hiki ndicho ambacho ameweza kukimaanisha, na nimependa namna ambavyo amekuwa na selection ya kazi gani iweze kutoka pamoja na video, and hii ni kazi ambayo ameweza kustahili kwenye huu upande. Kazi hii Mr Focus 5G na Alvin Smith wameweza kutumia lugha tatu. Hii si mara ya kwanza kuambia Mr Focus amekuwa akiwatazamia audience mbalimbali wa mataifa tofauti tofauti, and hiki ndicho ambacho ameweza kukifanya kwa mara nyingine kwenye kazi hii. Ameweza kuimba kwa lugha ya Kiswahili kidogo, Kiingereza kidogo, lakini Kirundi kimeweza kuchukua nafasi kwa asilimia kubwa sana, na naweza kusema huenda target yake kwa sasa ilikuwa ni nyumbani zaidi, kuonesha kuwa sio tu kwa kuwa analitafuta soko la kimataifa kwa hapa Afrika Mashariki, bali hata local ni sehemu ambayo anaipa nguvu kubwa sana na hajawasahau. Director wa kazi John Edwards ameweza kuionyesha sanaa yake upande wa mtazamaji, hasa kuenjoy kile ambacho unakisikiza and at the same time kuenjoy kwa kutazama kile ambacho kimewasilishwa na wasanii hawa wawili. Hii ni video ambayo ina location chache sana, haina linkage ya watu wengi sana kama ambavyo tumekwisha kuzoea, na huu ni usasa wa videos nyingi ambazo tumekwisha kuziona za madirectors wakubwa, namna ambavyo wamekuwa wakizitayarisha. So John Edwards pia ameweza kufanya hivi. Ni video ambayo locations ni chache, watu ambao wameweza kuhusika ni wasanii na dancers kidogo, lakini sio hivyo tu. Uchache huo na namna ambavyo zimeweza kuendana na Hasa ni mdundo wa beat na wimbo kwa ujumla wameweza kuendana pakubwa sana, na hii kama shabiki haikupi kazi kubwa sana ya kutaka kupata mambo mengi kwa pamoja, lakini kwa uchache huu unaenjoy mwanzo mpaka mwisho. Mazingira machache yameweza kuhusu ya ndani, yani indoor, and kwa wingi pia mazingira ya nje utaona kama unavyo katika hizi picha hapa, akiwa katika fukwe za bahari, lakini pia hii ni sehemu ambayo ni ya nje, kama kuna miti kwa nyuma, afu ni usiku na kumepambwa kwa nyuma pamoja na taa za kuvutia. Yote yote tu ni kuweza kuitilia nakshi kazi ya kimuziki ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana ndani ya masaa 24 tangu kutoka kwake. Huu ni uwezo wa hali ya juu ambao Mr Focus 5G anauonyesha kwa mashabiki zake, na kwamba hiki ambacho anakifanya sio kwamba anabahatisha, uwezo wake ni mkubwa sana. And kila kazi ambayo amekuwa akiachia anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ana njaa ya kujipanua katika soko la Afrika Mashariki. And huu bado ni mwanzo tu, ana mengi kutupatia zaidi. Now it's your time kupita kwenye akaunti yake ya YouTube kusikiliza na kutazama kazi mpya kabisa ambayo aliachia official wiki hii siku ya Ijumaa, lakini pia kwenye maduka mengine ya kimuziki, yani digital platforms mbalimbali, kuweza kustream na kuenjoy kazi nzuri. Ni Mr Focus 5G pamoja na Alvin Smith kwenye BAJOUX. It's your time. Enjoy. Hii hapa ni SnS Management.